Rai kwa mamlaka za upangaji nchini kuandaa mipango kabambe ya maeneo yao kwa kutumia wataalamu washauri au wataalamu wa ndani kwa kadri ya uwezo wa mamlaka. Tunatambua halmashauri nyingi zinao uwezo, lakini hazitaki kuchukua hatua. Wao ni mamlaka za upangaji, lakini wanaachia miji yao inakuwa hovyo hovyo. Kwa hiyo ningeshauri na nielekeze halmashauri zote kutumia fursa hizi sasa kuweza kufanya maandalizi mazuri. Tukumbuke ardhi haiongezeki, lakini watu tunaongezeka. Tusipoipanga miji yetu haiwezi kuwa salama, itakuwa ni vichaka vya wahuni, watu watajificha katika maeneo, unakuwa na kiwanja hakiwezi kuendelezwa, mwisho wa siku inakuwa chaka, watu wanaumizwa katika maeneo yale. Niwatake sasa halmashauri zote nchini kutumia fursa hii, na ni takwa la kisheria kuandaa mipango kabambe. Tunazo halmashauri 184. Unapokuta kati ya 184 ni 26 tu, ni wazi bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunafikia azma ya taifa, azma ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha miji yote inakuwa salama na inapangwa na inakuwa vizuri na inafungua njia kwa wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya umebahatika kuwa na fursa nyingi za kiuchumi, hususan katika zile shughuli za kilimo, na wote mmeona mwaka jana hapa mliomba Mbeya kuendelea kuwa na sherehe za nane nane kwa maana ya miaka kadhaa, na mlikubaliwa pia kujenga kituo. Ujue kadri unavyozidi kufungua fursa hizo ndivyo jinsi unavyozidi kufungua fursa kwa wawekezaji kuweza kuja Mbeya na kuona kuna kitu gani. Kutokana na ongezeko la watu na fursa ambazo Mbeya inazo kiuchumi, serikali pia iliamua kuandaa mpango huu kabambe ili kuwa nyenzo ya serikali kuongoza uchumi wa jiji kiuchumi, kijamii, kimazingira, kimipango miji. Kwa hiyo mpango kabambe huu ambao tunauzindua leo unatarajiwa kutumika kama dira ya kuongoza ukuaji wa jiji, na utekelezaji wa mradi huu uliobuniwa utakuwa na uhakika na kufungua milango ya uwekezaji. Wasemaji waliotangulia hapa, mwenyekiti wa chama amezungumzia swala la kwamba katika swala zima la kutekeleza tusiwaachie jiji peke yake. Japokuwa sheria iko wazi inaonyesha nani msimamizi, lakini katika utaratibu ambao mkoa chini ya katibu tawala ambaye pia ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali anao uwezo wa kuunda chombo ambacho kitakuwa kimehusisha sekta zote zinazohusika katika swala la uendelezaji miji na kikawa kinasimamia na kuendeleza shughuli ambazo zinatakiwa kuendelea katika mji ule wanapokuwa wanatekeleza mpango kabambe. Kwa hiyo hili naliacha kwa mkuu wa mkoa na ofisi yake, nikisema kwamba mwenyekiti wa chama, tumesikiliza maoni yako, sasa liko ndani ya mkoa na utekelezaji wake ukafanyike mara moja, ili tuweze kuona mpangilio unakwenda namna gani.
Sisi hapa mkoa wa Mbeya umezungukwa na milima, mlima wetu wa Mbeya. Sasa mlima wa Mbeya unanyauka ule. Mlima wa Mbeya unanyauka. Watu dhamira yake tunapokwenda tutajenga mpaka juu ya kilele kule. Kiasi kwamba mandhari ya mkoa wa Mbeya yatabadilika, yatakuwa ni jua, ile green city itaondoka. Sasa tuombe kupitia wizara yako swala la utoaji viwanja kule juu mlimani, nafikiri lingefika kipimo, lingefika kikomo, ili tuache mlima wote asili uliokuwepo uendelee kuwepo. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, huu mpango unaonekana unakwenda kwa kasi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tuna kamishina wetu wa ardhi Dada Siabumi, kwetu umekuwa muhimili mkubwa, na mabadiliko haya tunayotegemea kuyafanya, uwepo wake ni kiungo muhimu. Naomba Mheshimiwa Waziri, kama ulikuwa na ajenda ya kutaka kumchukua, ya kutaka kumhamisha, basi nikuombe Mheshimiwa Waziri na mnyeki mwenzangu, ili simamishe zoezi hili, afanye kazi hii aimalize. Labda ukimpandisha cheo unampa full commissioner, sintakuwa na Chama cha Mapinduzi atakuwa na ukatazo wote. Kwa hiyo nakushukuru na kuomba Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, huyu Siabumi Mwaipopo ili zoezi alisimamie.
Tukiwa na afya njema kabisa. Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi ya pili ninaomba sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha shilingi milioni 996 kwa ajili ya maandalizi ya mpango kabambe ambao siku ya leo unakwenda kuuzindua.
Lakini ya tatu, ninakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri kwa nafasi yako hii. Ninajua una majukumu mengi ya kitaifa yanayohusiana na masuala ya ardhi, lakini ukaona utupendelee sisi wananchi wa jiji la Mbeya kuja kutuzindulia mpango wetu kabambe siku ya leo. Mheshimiwa Waziri, malengo hasa ya mpango kabambe wa halmashauri ya jiji la Mbeya ni kutoa dira ya namna jiji la Mbeya litakavyokuwa, kukua na kuendelezwa kwa kipindi cha miaka 20 ijayo, yaani 2019 hadi 2039. Mheshimiwa Waziri, mpango huu wa miaka 20 kazi yake pia ni kuainisha na kupanga matumizi mbalimbali ya ardhi kama vile makazi, biashara, viwanda, taasisi, maeneo ya wazi, maeneo oevu, ukanda wa kijani, vyanzo vya maji, huduma za kijamii, miundombinu na kadhalika, kwa kuzingatia vipaumbele vya kitaifa na kimataifa, maendeleo ya teknolojia na rasilimali zilizopo kwa maendeleo endelevu. Lakini pia lengo lingine ni kuainisha mikakati ya uendelezaji na uboreshaji wa maeneo ya zamani yaliyojengwa kiholela ili kuboresha mandhari ya jiji. Lakini pia kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kukuza uchumi wa jiji na kizazi kijacho. Mheshimiwa Waziri, ziko faida mbalimbali ambazo zinatokana na mpango kabambe ambao utauzindua siku ya leo. Mpango huu kabambe umewezesha utekelezaji wa miradi ya urasimishaji.
Kama mimi ni chifu, sisi tuna makanisa yetu yako msituni, tunaombea kwenye misitu na ndio mazingira yenyewe kwa kuyalinda misitu yetu. Tulikuwa tunaomba kwamba ili mtusaidie yasiharibike, tuwe na mtupe hati ili yalindwe, kwa sababu yanaingiliwa. Nikikwambia mheshimiwa, misitu yale na sisi ndio ibada yetu kwa kulinda misitu. Sisi tuna uwezo hayo misitu tulikuwa tunapenda kwamba ingewezekana uje utembelee. Tuna misitu mingi sana ya ibada yetu. Sisi tuna maana kwamba hata nywele zangu hizo naziona na kuonyesha hizi nywele ni msitu, na ndio maana tunaomba kwenye misitu. Misitu ndio inaleta mambo yote hayo. Misitu tuliyokuwa nayo, mimi natumaini yana miaka kama msitu niliokuwa nao mimi una miaka kama 800